Yap, ni mfalme wa miti Tanzania, niite Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, na kila mara tunakutana katika page ya YouTube kuelimishana, kupeana elimu inayohusiana na magonjwa, maradhi, lakini mambo ya tiba na kadhalika. Leo nimetinga tena katika ukurasa huu ambapo nakuja tena kwa nguvu na maendelezo ya masomo, nikiwa nimetokea jijini Dodoma kwa ajili ya kwenda kufanya tiba na nimewasili Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza tiba. Kumbuka kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika YouTube hii, basi maneno mekundu hapo subscribe, utabonyeza hapo, itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa umeungana nami kwa kufuatilia masomo yangu. Twitter utanifollow kama Kapilima Wizard, Instagram utanifollow kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizard na Dr. Kapilima. Lakini Facebook utanipata kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini pia maarifa yangu, huo ni ukurasa, unaweza kanisearch kule. Ndugu zangu, siku zote mimi nimekuwa nikileta elimu na ninaleta elimu kutokana na kile ninachokifahamu. Nimepigiwa simu nyingi, watu wakihitaji kuwapata majini, watu wakihitaji kujiunga Freemason. Niwaambie mimi siunganishi Freemason, mimi siunganishi Freemason, na mimi sina uwezo wa kukupa wewe pesa za majini. Elewa hilo, sina uwezo wa kukupa pesa mimi za majini. Lakini ukitaka kufanya mambo haya au kumuita jini au kumuita kiumbe akutumikie wewe akufanyie mambo hayo, mimi nitakuelekeza. Na kuwa makini, ungana nami leo. Nataka nikuelekeze namna ya kuita majini wenye nguvu, wenye power. Ni Dr. Kapilima, napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia. Uliza Dr. Kapilima utanipata ofisini, lakini Gongo la Mboto mwisho pale karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, nyuma kidogo hapo utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kujipatia dawa za kila aina. Utamkuta kijana machachari pale Noeli Mtiti atakuhudumia dawa za kila aina unazozitaka. Maradhi yoyote unaenda pale utapata dawa, utapona. Lakini ofisini kwetu tunakukaribisha. Kama upo nje ya nchi, mkoani na unahitaji tiba, basi unaweza ukatuita au la ukatumiwa dawa ikakufikia uko uliko. Namna ya kuita kiumbe jini. Ndugu zangu, nimekuwa nikipigiwa simu na watu wengi sana wakitaka majini. Inaonyesha dhahiri watu wamechoka na maisha na wanahitaji kujipatia pesa kwa njia yoyote ile wanayoitaka. Sasa mimi sitaki nishiriki dhambi, mimi sitaki niingie katika ubaya. Mimi siunganishi Freemason na wala sitoi pesa za majini, ila nitakueleza kitu hiki, nenda kafanye, alafu utaniletea majibu wewe mwenyewe, au utarudisha majibu hapa kukomenti, ili watu waelewe kwamba ninatoa masomo ya uongo au ya ukweli. Utatafuta mishumaa 7 ya aina mbalimbali, lakini rangi nyeusi, nyekundu, nyeupe na blue isikose. Hiyo ingine utajua rangi ikiongezeka. Mishumaa 7 ya rangi tofauti, nyekundu, mweusi, mweupe na blue usikose, kwa sababu mwekundu ndiyo damu yetu ambaye inafungua njia ya kuzimu, mweusi pia inafungua njia ya kuzimu, mweupe inaashiria habari, heri na baraka, lakini ule blue ndio unaashiria majini wenyewe. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kusikiliza kwa makini sana. Utatafuta mayai visa 7. Umeelewa? Mayai visa 7. Utatafuta chungu chako. Umeelewa? Utatafuta kitambaa cheupe na chekundu. Utaandaa chumba chako kilichokuwa kizuri kabisa, kitokuwa kelele. Utaweka manukato vizuri, utaponyeka hudi pembe zote. Utachukua mishumaa yako na kile chungu, mayai utaweka ndani ya chungu, utachukua mishumaa utawasha ikizunguka kile chungu. Alafu wewe utatandika kitambaa chekundu chini, cheupe utajifunika wewe mwenyewe. Wakati unaomba mambo hayo utasema, mimi fulani bin fulani ninahitaji niweze kupata jini au niingie katika mlolongo wa mashetani niweze kusaidiwa na majini katika mali mbalimbali. Alafu lala. Hakika utapokuwa umelala, kitakachokuja usikiogope na wala usikikimbie.
Sijui umenielewa? Maana ukikimbia utasababisha uuliwe. Atakuja kiumbe asiyejulikana, utamwona we mwenyewe hapo hapo, kama ni paka, kama ni mbwa, kama ni nyoka, kama ni bundi, kama ni njiwa, kama ni popo au kiza au pepo. Basi utaongea lile kusudio lako unalolitaka. Baada ya hapo, huyo mtu atakupa maelekezo yote ambayo wewe utakuwa unataka. Utanitafuta Telegram, Imo pamoja na WhatsApp kwa 0653 86 85 59, 0653868559. Pia utanitafuta kwa 0763220257, 0763220257. Pia utanitafuta kwa 0682750470, 0682750470. Nikumbuka ni Dr. Kapilima ndio anayeleta masomo haya kwa kupitia YouTube hii. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini pia unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kama Twitter Kapilima Wizard, lakini Instagram Khalid Kapilima au Dr. Kapilima au Kapilima Wizard. Instagram, YouTube na ni Facebook utanipata kama Khalid Kapilima, lakini sile mitishamba Dr. Kapilima na maarifa yangu. Napatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima utaletwa moja kwa moja ofisini kwangu kwa ajili ya tiba. Lakini dukani pale Gongo la Mboto mwisho utapata dawa za kila aina, karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary utakwenda kupata dawa. Karibuni ofisini, Mungu awabariki sana.